Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kuelekea katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Ihefu kutokea Mbarali Mbeya dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam. Sasa kabla ya kuelekea katika mchezo huu, kuna moja ya habari kubwa ambayo imeweza kuzuka, ambapo habari hii inamuonyesha kiongozi wa klabu ya soka ya Yanga Mwigulu Nchemba akiwa katika kambi ya Ihefu. Sasa kwa upande mwingine, kupitia Jemedari Saidi ameweza kuibua hoja nzito kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kuendelea, kiongozi wa Yanga kuonekana katika kambi ya Ihefu. Fahamu ameweza kuposti picha ikiwaonyesha baadhi ya wachezaji wa klabu ya soka ya Ihefu, akiwepo kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Mecky Maxime, bila kumsahau Joshua Onyango, Marouf Tchakei, bila kumsahau mchezaji mwingine ameweza kuonekana katika picha hii. Ni baadhi ya nyota wa klabu ya soka Ihefu wakiwa sambamba na Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha. Sasa kwa upande mwingine, kumbuke Mwigulu Nchemba ni miongoni mwa viongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na mara baada ya Jemedari Saidi kuposti picha hiyo akaambatanisha na ujumbe mzito unaosema hivi: mdhamini wa Yanga kambini kwa Ihefu siku chache kabla ya mechi kati yao inatia mashaka. Waziri wa fedha wa Tanzania Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba ametembelea kambi ya timu ya Ihefu ambayo inajiandaa kucheza na Yanga Sports hapo tarehe 11 Machi 2024 uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mwigulu ni mwanamichezo na mwanachama wa klabu ya Yanga aliye pia mjumbe wa bodi ya wadhamini wa klabu hiyo kongwe na kubwa nchini. Wajumbe wengine ni Anthony Mavunde ambaye ni waziri wa madini wa Tanzania na George Huruma Mkuchika ambaye ni waziri wa nchi ofisi rais kazi maalum. Akaendelea kusema hivi, Mama Fatuma Karume na Abasi Tarimba ni wajumbe wengine wa bodi ya wadhamini wa Yanga Sports Club. Kumekuwa na maneno kwamba klabu ya Ihefu imeuzwa kutoka kwa wamiliki wake na sasa imenunuliwa mkoani Singida, na ndiyo maana imehamia uwanja wa CCM Liti na kuacha uwanja wa zamani wa Highland Estate. Mwigulu pia ni mbunge wa Iramba Magharibi, jimbo ambalo liko mkoani Singida. CEO wa bodi ya ligi ndugu Almas Jumapili Kasongo alipoulizwa kuhusu timu ya Ihefu kuuzwa na kumilikiwa huko mkoani Singida, alisema hajui kuhusu hilo na akataka kusikwa hofu na dhana. Tunamuomba asome alama za nyakati, lakini pia ni hatari kwa namna mpira wetu unavyoendeshwa. Kama afisa mtendaji mkuu wa ligi, kuna mambo nyeti yanampita na hajui kabisa kabisa, wala hawajibiki kuyajua. Pichani ni Mheshimiwa Mwigulu akipose kupiga picha na baadhi ya wachezaji wa Ihefu katika kile kinachoelezwa kutoa hamasa kwa timu hiyo ambayo inacheza na timu yake ya Yanga. Kikatiba, bodi ya wadhamini TUS ndiyo mwenye mali. Mpira wetu una mwendo mrefu kufikia uweledi wa kweli. Tuambieni ukweli hata kama unauma. Hii sio sawa kwa mdhamini wa timu kwenda kwenye kambi ya timu inayocheza na timu yako, inatengeneza mashaka makubwa. Tuweke hisia kando. Huyo ni Jemedari Saidi kwa mtazamo wake, akijaribu kusii kwamba hiki ambacho kimeweza kuonekana kwa ndugu Mwigulu Nchemba kuonekana katika kambi ya Ihefu akiwa ni mjumbe wa bodi wa Yanga, basi si kitendo kizuri. Kwa upande mwingine kinaweza kuaffect soka la Kitanzania. Lakini kupitia mkurugenzi wa utawala wa klabu ya Ihefu Muhibu Kanu ameweza kukanusha kuhusiana na ishu ya Mwigulu Nchemba kwenda pale kama kiongozi wa Yanga. Mkurugenzi wa utawala wa klabu ya Ihefu Muhibu Kanu amesema ni mawazo potofu ya baadhi ya wadau wa michezo waliomuhusisha waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Nchemba na maslahi ya Yanga baada ya kuonekana katika kambi ya kikosi cha Ihefu kinachojiandaa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya wananchi utakaopigwa kesho. Dr. Mwigulu hajaja kambini kama mwanachama na shabiki wa Yanga, bali amekuja kama mdau wa michezo wa Singida kuja kutoa hamasa ili timu ipate matokeo mazuri. Kanu amesema wamewaalika wadau wengi wa mkoani humo akiwemo mbunge Elibariki Kingu, Peter Sekuramba, Tundu Lissu, kwani kwa sapoti yao itasaidia kuifanya klabu hiyo kufanya vizuri katika mechi za ligi kuu ambazo zimeweza kusalia. Kwa hiyo kwa upande mwingine, huyo ni afisa habari wa klabu ya soka ya Ihefu Dominic Dickson Masanja akijaribu kuzungumzia kwa hiki ambacho kimeweza kutokea kwamba Mwigulu Nchemba amekwenda kama mdau wa soka kutokea mkoani Singida ambaye amekwenda kutoa hamasa kwa klabu ya soka ya Ihefu, lakini ndio hivyo, Jemedari anasema kitendo kama hiki kinatia mashaka. Sasa wewe kutoka jinsi ambayo tumekuletea sakata hili, una nchi ya kuongelea nini? Maoni nini, mtazamo? Unaona nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare nasi kwa hiki ambacho kimeweza kujiri, mtazamo wako.